Samehe na nataka mama, kwa sababu wewe baba akienda mama anaachwa, uchukue hiyo jukumu ya kusamehe hiyo na kumaliza hiyo story completely. Hiyo nyingine, sisi, mimi mwenyewe, mimi baada ya kumaliza miaka 10, wakati wa uchaguzi uliopita tulikaa chini na baba, na mimi nilikuwa rafiki, na mimi ni rafiki wa William, lakini baba akaniambia kuja uniunge mkono nikitafuta urais. Baba siye mtu ambaye angekuambia kitu ukose kufanya. Mimi nilijiona nimeingia na msupport, na the only campaign meeting which was done in a stadium in Central was done in Murang'a with 15,000 people. Na baba tukazunguka Central na kwingineo. Hao watu ndio nasema, wanasema we wish we knew also, because this is the stone that the builders rejected. Na tukaenda mpaka maandamano. Mimi maandamano ya mwisho ambayo baba alifanya nilikuwa kwa gari yake, ile gari yake ambayo ilipigwa bunduki, tulikuwa mimi na baba. That was the last, because baba akikupatia nguvu, yeye ni nyota, unafuata hata mpaka wewe ukufe, kwa sababu he was very inspirational. Unaweza kufia hapo kwa sababu he was a bright star, unaifuata hata kama ni kwa msitu, na hakuna wakati ametupeleka kwa msitu. Kuendelea mbele, baba alikuwa ameunda urafiki na familia yake na watu wa mlima, na alikuwa anamalizia tu tukamilishe huo urafiki. Mimi naomba James Orengo na wengine na mama, huo urafiki baba alikuwa ameunda karibu amalize kabisa mpaka last time William Kenyatta akamuunga mkono. Hiyo urafiki isiende na kifo cha baba. Lazima tukae chini kama jamii, tusemezane na tuwe marafiki. Central Kenya na hii area ya Nyanza, hii ya Western, hii area yote lazima tuwe marafiki. Wacha mambo ya siasa kando. Mimi na chama kinaitwa Usawa kwa Wote, na nimeambia James Orengo, kuna watu wa kwetu wengi wanataka to send off baba, lakini hawawezi fika upande, ni wengi pia. Tufanye mkutano huko na ODM pia. Na James Orengo nimekuambia wewe na chama, na nimeliongea na Oburu jana jioni, na nimeambia mama, na nimeambia mpaka Junior leo, lazima tuwe na siku. Baba alipata kura karibu milioni 1 Mlima Kenya, au na wengine wote ambao hawakumpatia kura wanaomboleza na nyinyi. Kwa hivyo tuwe na hafla, mimi nitapanga watu wakuje, kuwe na uwiano, ili na wao pia wapate na nafasi kama hii, kwa sababu hawezi kuja hapa wote, na hata mama ukuje, ukuje na ODM, sisi na nyinyi ni marafiki. Mimi sitaki kusema mengi, tuna miss baba. Baba called me about 2.5 months, siwezi kumbuka the date, kabla yake akiwa Dubai. I saw a call imeandikwa Lao. I sent him as Lao. Akacheka kidogo, akaniambia only one word. Governor, nakumiss. Nikamwambia, akaniambia lakini umenyamaza sana. Nikamwambia lakini baba, hujaniambia kile nitasema. Akasema nikija tutakunywa chai. That was about two and a half months or so. Alikuwa Dubai. I don't know why he called, but he said he missed me, but now I miss him, and you shall miss him forever. Kwa hivyo hiyo spirit ya baba, we need to play progressive politics. Lazima tuungane nyinyi na sisi na taifa lote, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya baba. Nikimalizia, kama kuna, najua tunasema mambo mengi vile tuliambiwa na baba, lakini kama kuna mtu mmoja lazima ana ukweli ni Mama Ida.
Zote na mimi nimesema, na wengine watasema alisema hivi akasema vile, lakini kuna mtu mmoja, Mama Ida ndiye amekuwa na baba milele, kwa wakati mzuri, kwa wakati mbaya. Na kama tunataka kujua ukweli kabisa kwa vile ile maneno ya ndani, hata pengine baba akiota ya ukweli wa baba, huyu mama lazima ndiye ana memory chip yote ya baba. Kwa hivyo mama, hiyo memory chip hata kama si kwa safari moja, release it slowly. We know your wisdom, tunakujua sana, but the wishes of baba, we know you carry the memory chip. Hata kama hutaiweka kwa public, please guide the future using that memory chip. Mimi sitasema mengi. Salamu kutoka kwa watu wa Mount Kenya, na Mungu aweke baba mahali pema peponi. Thank you.